Sana kwa mashabiki ambao ulikuwa umeshawaambia kwamba unampenda ule mwanamke, lakini kwa wewe kuweza kwenda kumwambia akaweza kama vile kukatisha akakukatia kwa juu.
Unajua kwenye kuhitaji kitu au kwenye kutaka kitu kuna mawili, upate au ukose.
Okay. Kabisa.
So mtu ukiwa unaenda kwenye kitu ambacho unataka, yani usiwe tu na ile matumaini ya kwamba hichi lazima nipate hichi, utaumia. Kwa hiyo mi pale na mawili, anikubali sawa, anikatae sawa, ila kunikataa kwake haiwezi kasababisha mi kushindwa kumpenda, kwa sababu nilimpenda hata hajanikataa.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo nampenda tu, anikatae nikatae, atajua yeye.
Okay, nakuwaje? This is Drama TV, mimi ni Take Kevo TZ Mr. Content does my name. Make sure subscribe, like, comment na kushare kuweza kupata update zote zipendazo kupitia channel yako pendwa Drama TV. Kevo TZ Mr. Content with Jay Dollar. Leo ni moja kati ya siku ambayo ni amazing sana, tunaweza kupiga story na moja kati ya wasanii ambao wanaipeleka Bembe to the world international, sio bana, ni Jay Dollar hapa, na utakwenda kujua mengi sana kuhusiana naye na pia kuhusiana na hit song ambayo bana inatamba sana mtaani ambayo inaitwa Pisi Kali. Ni moja kati ya ngoma ambazo bana ni kali sana ambazo zinakubalika na ambazo zinafanywa challenge sana huko mjini TikTok na hata huko YouTube. Bana, ni moja kati ya kazi ambayo tunaikubali sana sisi Wabembe, sio bana? Ni aje brother?
Fresh sana.
Harakati nasemaje?
Tumshukuru Mungu tu.
Mishe zimekaje kwa asubuhi ya leo?
Mdogo mdogo, maana ndo mwanzo kabisa, ndo kabisa tumeamka.
Okay. Unaamka kabisa. Hata kwa leo hapa ni ratiba gani lazima uzitembelee kwa siku? Yaani kila siku ukiamka kambini Nyarugusu unasema kwamba lazima ni sehemu fulani nifike.
Sina ratiba kamili yani.
Okay.
Yani zinatokea tu ghafla.
Kabisa. Sasa tungependa kumfahamu Jay Dollar kwa alipotokea, maana ni mtu ambaye hatukumzoea sana kwenye mazingira ya camp, labda ametokea wapi? Watu wengine wanaona interview wanaona mbona kama msanii mpya au, na wakati sio msanii mpya, ni mmoja kati ya wasanii wa muda mrefu sana toka 2014 tunaweza kuwaona na mpaka leo, labda ulikuwa wapi?
Jay Dollar anatokea Malawi, kambi ya wakimbizi inaitwa Dzaleka.
Okay. Okay.
Huku ndo nakopatikana mimi, ndo nakufanyia mziki wangu.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Labda kiupande mwingine za huko zinaendeleaje mpaka sasa hivi hapa?
Huko ni push push tu, bado tunapambana yani.
Okay.
Bado sana tunapambana.
Okay. Bana, kwa miondoko ya msanii Jay Dollar na kibembe chake tulifikiri kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanatumikia Marekani, tukiwalinganisha na wakina Gaspar, wakina Johnny Boy na wasanii wengine wote ambao wapo huko USA. Lakini kiupande wako ushawahi kukutana na comment huko mjini YouTube kwenye moja kati ya kazi zako kwamba huyu msanii ni wa Marekani?
Yeah, nishakutana na comment na watu wengi sana wanafikiri kwamba mi nipo Marekani.
Okay.
Ila mi napatikana Malawi.
Kabisa.
Marekani tutaenda Mungu akibless, ila bado nipo Malawi.
Okay. Bado uko Malawi.
Dzaleka pale.
Kabisa. Labda kiupande wako mziki huko mziki wa huko kwa kwenu Malawi Dzaleka, labda unaweza uka na percent ngapi za support ambao unaona kabisa kule mziki wangu kidogo uwaga unaenda kwenye percent hizi hapa na watu wananikubali kwenye percent hizi hapa?
Na mziki wa kule una asilimia zake, ila sio nyingi kama huku yani. Kwa sababu kule mataifa ni mengi sana.
Kabisa.
Sasa huu mziki wetu tunaofanya kidogo umeegama sehemu fulani fulani. Kwa hiyo kwa kule wananisikiliza ndio.
Kabisa.
Wanapenda, unajua kuna ile vibe.
Okay.
Ila wanaopenda kuelewa ni sehemu kama huku Nyarugusu, tukizungumzia watu wa Marekani huko nje nini, Kongo, ndo kuna asilimia kubwa sana.
Okay. Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Labda kiupande wako kwa kuweza kuishi hapa Nyarugusu kwa siku chache ambazo umeweza kuingia hapa, labda kuna utofauti gani ambao umeweza kuona wa mziki wako kutokwenda ama kwenda kati ya Malawi na hapa Nyarugusu?
Utofauti ni mkubwa sana.
Okay.
Utofauti ni mkubwa kwa maana kwamba kwa huku nimeona kabisa nimepata support kubwa sana tofauti na nilivyokuwa kule.
Okay.
Maana kule nilikuwa nikipush, naona kabisa hii ngoma inaweza kaenda. Kwa mfano ngoma yangu ya Kombolela, naona hii inaweza kaenda, lakini kwa kule ngoma yani inafika inachelewa sana.
Kabisa.
Huku wanaielewa mapema, ila kule inakuwa kama hawajaipata pata hivi. So kwa huku naona kuna support kubwa sana, wanajua kusupport, yani wana love.
Wabembe wana love.
Wanajua kusupport sana ya.
Wanambeba mtoto wao.
Yani wanakushikilia kiasi kwamba wataki waanguke.
Kabisa.
Labda tungependa kufahamu Jay Dollar ni moja kati ya wasanii ambao tungesema tito wake kwa level za Nyarugusu angekuwa kama vile level za wakina nani kwa jinsi unavyojua mwenyewe.
Level ya yoyote yule, awe mdogo awe mkubwa, yani utakavyonichukulia wewe.
Kabisa.
Kama kuna mdogo sana hapa niweke hapo, kama kuna mkubwa sana niweke hapa.
Kama sana
Yani ni wewe sasa utanichukulia vipi?
ni mapenzi ya mashabiki wenyewe. Okay. Labda tungependa kufahamu mali za Jay Dollar, labda magari, majumba huko Malawi, labda yanasemaje mzee wangu?
Kuhusiana na mali, hayo ni mambo ambayo kibinafsi huwa sipendi sana kuweka mambo yangu, sijui nimenunua hiki, sijui nimefanya hiki. Hayo ni yani ni mambo private, kwa sababu kwangu sipendelei, kwa sababu ni kitu ambacho naona kwa watu sio sawa, kwa sababu kuna vitu napata kutoka kwenye mziki alafu navipewa na watu ambao hawana hata kitu.
Akiendi vizuri. Okay. Hawana hata
Wanajitolea, wananisupport, wanatazama kazi zangu, ndo nianze kuwatambia na hichi na hichi, inakuwa sio poa.
alafu unaanza tena kuwatambia wewe.
Inakuwa sio poa kabisa.
Kabisa. Ni kweli
So nikipata hiyo, Mungu ka bless mtu kanipa kitu, sio lazima niwaoneshe watu. Itakuwaje sasa kwa yule ambaye hicho kitu hana?
kabisa.
Ila anakusupport halali hali akufuatilie wewe, yani apate bando akufuatilie, so inakuwa sio sawa.
Kabisa. Ni kweli, inakuwa sio sawa. Ya ulivyoingia hapa kwetu kwenye Nyarugusu baada ya kuachia Pisikali, challenge zilipigwa nyingi sana na wasanii wakubwa na ngoma ilisapotiwa sana wasanii wakubwa kama vile Nyagoman, Dick Real pamoja na wengine wasanii ambao tunakubali sana ambao ni wakubwa hapo kwetu Nyarugusu. Labda kiupande wako hicho kitu kimeweza kuoneshaje ama moyo wa wanamuziki huku kwetu umeweza kuona ni moyo ambao upoje? Labda ukiendelea kuwa hapo unaweza ukafikia malengo gani?
Hicho kitu kwanza kilinisurprise sana. Yani sikujua kama kuna aina hii hapa ya wasanii ambao wanaweza kafanya kitu kama hichi.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu mara nyingi watu ambao wanafanya kazi moja ni watu ambao yani wanabaniana sana.
Okay. Kabisa.
Ila Nyarugusu imenionyesha kwamba kumsupport mtu haijalishi kwamba mnafanya kazi moja au nini, ni moyo wa mtu kwanza.
Okay. Ni kweli.
Kwa hiyo wana love na nimependa sana na wamenifunza kitu yani.
Ni kweli.
Wamenifunza kitu kwamba walichokifanya na mimi kesho nifanye hivyo hivyo. Maana siwezi nikadanganya, sijawahi kabisa na mimi kufanya hivyo.
Nakubali sana kufanya hivyo
Lakini kupitia wao kabisa, yani imeniinspire sana kiasi kwamba nitakuwa nafanya hivyo.
kabisa.
Nitakuwa nafanya hivyo. Wamenifunza vingi sana.
Ni kweli kabisa. Ni bana, ulivyoingia Nyarugusu ni moja kati ya kitu ambacho kimetutisha sana, yani kama vile bonge la bomu limelipuka hapa kwetu Nyarugusu baada ya kuweza kusikia bana za chini chini kuhusiana na mahusiano wako wewe na Merry Queen ama Mary Mashepo ambaye ni moja kati ya madada wetu hapa kwetu camp ambao wana brandi zao, ambao wanajihusisha sana industry ya kisanaa, challenges, location na mengineyo. Labda kiupande wako wewe, kwenye safari yako umewekeza asilimia ngapi kwa yule mwanamke?
Pale mimi nafikiri pale hakuna mahusiano.
Okay.
Hatupo kwenye mahusiano, ila ni vile tu hisia. Ni peace ambayo yani nimetokea tu kuikubali, nimeielewa. So sio kwamba tupo kwenye mahusiano.
Kabisa.
Mwenyewe kwanza anipendi yule.
Kabisa.
Anipendi kabisa, ila mimi nampenda.
Kabisa.
Iko hivyo.
Labda ikitokea kabisa ukaja kupata nafasi ya kuweza kuwa naye, labda ni vitu vipi ambavyo unaweza ukatuhakikishia sisi kwamba unaishi na dada yetu na ni moja mitatu ambayo inaendelea, kwa sababu tuliona interviews nyingi sana ukiongea naye na yeye akidai kwamba haujawahi toka kufahamu ama toka umfahamu na mwanze kuongea, haujawahi kumwambia kwamba unampenda. Labda hichi kitu kina ushahidi gani kwako? Bora tumekupata mwenyewe na uweze kutuambia.
Ya hicho kitu ni kweli. Sijawahi kumfikia nimwambie, na ilibidi tu nieleze hivyo kwa sababu niliojiwa.
Okay.
Peace kali imepatikana vipi, sijui challenge imekuwa vipi, ikabidi niweke wazi. So nieleweshe Peace kali imepatikana vipi, maana kupatikana kwa ile ngoma kwanza imetokea kwake yule Merry yani.
Ueleweshe maana ya PC. Kabisa.
Kimtazamo nikimwangalia kabisa naona huyu mbona kama Peace kali ya Kibembe huyu. So idea ikaja kama hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo idea ikawa kama na hisia fulani. Kwa hiyo nilipoulizwa kuhusu hilo ilibidi tu niweke wazi, ila sio kwamba nisha kumfikia na kumwambia.
Kabisa. Labda sasa prosesi zako zimegongea wapi mwamba kuweza kumwambia, labda
Mambo ni mengi sana yani.
bado upo busy?
Muda yani sijapata muda wa kusema tukutane ili tuongee.
Okay.
Kabisa.
Ubize ni mwingi sana.
Kweli. Labda kiupande wako, labda ikija ikatokea, kwa sababu anavyoongea ni kama vile yani anasubiri umtamkie ili na wewe akujibu kitu pale, yani pamoja, yani asikucheleweshe cheleweshe sana. Labda ikatokea akaja kukukazia mzee wangu, labda unaweza ukalipi la kuongea zaidi sana kwa mashabiki ambao ulikuwa umeshawaambia kwamba unampenda ule mwanamke, lakini kwa wewe kuweza kwenda kumwambia akaweza kama vile kukatisha akakukatia kwa juu.
Unajua kwenye kuhitaji kitu au kwenye kutaka kitu kuna mawili, upate au ukose.
Okay. Kabisa.
So mtu ukiwa unaenda kwenye kitu ambacho unataka, yani usiwe tu na ile matumaini ya kwamba hichi lazima nipate hichi, utaumia. Kwa hiyo mi pale na mawili, anikubali sawa, anikatae sawa, ila kunikataa kwake haiwezi ikasababisha mi kushindwa kumpenda, kwa sababu nilimpenda hata hajanikataa.
Ndio hivyo. Kabisa.
Kwa hiyo nampenda tu, anikatae nikatae, atajua yeye.
Kabisa. Ni kweli. Labda nikupe challenge kidogo. Labda ni vitu vipi ama vitu vingapi ambavyo vilikuvutia sana kwa yule mwanamke?
Muonekano, unajua ukimwangalia tu vile ni pisi.
Okay.
Mtoto yani ana deserve yani. So ana ule uzuri ambao hauhitaji maelezo sana yani, ili mtu aseme mimi ni mzuri. Yani ukiangalia tu mwenyewe unapata majibu.
Napata majibu.
Kuna wale hadi apige makeup ndo ujue huyu mzuri.
Yeah. So hivyo.
Sasa yeye wewe ukimwangalia tu anatoka kuamka sijui nini, ni mzuri tu.
Kabisa.
Hicho ndo kilinivutia.
Kabisa. Okay bana, huyu hapo ni Jay Dollar ameweza kutuambia kwamba mahusiano yake na Merry ndo kama vile anataka kuanza, lakini bado hawajaweza kuyaweka wazi na wala yeye hawajaweza kuongea na Merry kuweza kumwambia kwamba anampenda. Lakini bana, tujui cha mbele kinakujaje, atakubaliwa ama atafanyeje? Challenge ni kwake ama mtihani ni kwake kwa hiyo kuweza kuyatengeneza. Labda kiupande wako, tofauti na Pisikali, ni moja kati ya ngoma ambayo naweza nikasema imeenda viral kwa sababu ya Nyarugusu, kwa sababu ya mapokezi ya Nyarugusu, kwa sababu hata tunapopita mtaani maboda wanaigonga mpaka sometimes tunafikiria kwamba imewapa hela ni au imeshawalipa.
Hapana. Mimi mwenyewe yani nilikuwa surprised kama wewe hivyo, kwa sababu nilivyokuwa naifikiria Nyarugusu ni tofauti na ninavyoona yani.
Okay. Kabisa.
Yani Nyarugusu kama nilivyosema tu awali, ni upendo tu, wameamua kusapoti mtoto, ndio hivyo amenishikilia. Sio kwamba kuna hela sijui nini, ni upendo.
Kabisa. Okay. Labda sasa upande wako tofauti na Pisikali ya bana, video inakujaje? Labda tutegemee mapokezi ya video kwetu mashabiki yanakuja lini?
Video inakuja tu hivi karibuni, watu wakae mkao wa kula, wasitembelee mbali sana na mitandao yangu ya kijamii, ili yani wao wanakuja kuja kuchungulia kuona bado.
Kabisa. Bado kama hivyo.
Kwa hiyo muda ni muda tu, kitu kitapanda hicho.
Kabisa. Okay bana, labda kwa mashabiki wa Drama TV na mashabiki wa Jay Dollar Official kwenye channel yetu ya Drama Media, labda unaweza kuwaambiaje wasanii ambao walikupokea kwa upendo, pia mashabiki ambao walikupokea kwa upendo, ama Nyarugusu nzima kwa ujumla, mzee wangu?
Kwanza waishi maisha marefu sana wasanii pamoja na watu wote Nyarugusu kiujumla, na yeyote ambaye ashawahi kuishi hapa aishi maisha marefu, kwa sababu nilichokiona mimi sijui hata nikiwahadisia watu huko yani wataliamini yani, ila mimi mwenyewe ndo najua ukweli kabisa kuhusiana na ile eneo.
Okay. Okay. Okay.
Nyarugusu ni sehemu amazing, na wale ambao hawajawahi kufika hapa na wanatamani kufika hapa, habibi, welcome to Nyarugusu.
Kabisa.
Nyarugusu hakuna matata, hakuna matata kabisa.
Kuna matata. Kabisa.
Kwa hiyo njoeni tu huku, yani mshuhudie hichi ambacho nimeshuhudia mimi.
Kabisa. Visit Nyarugusu, au sio?
Hakuna matata huku.
Kabisa. Hiyo ndo hapo kauli mpya ambayo tumeacha tunapewa na mwanetu ambaye anamuita Jay Dollar kwamba Nyarugusu hakuna matata. Labda kiupande wako, labda ningekuwa na swali la mwisho la kukuuliza kuhusiana na ungeonaje kama vile kuweza kufanya bonge la show ama party fulani hivi kabla hujaondoka ama kwa muda ambao unaofanya hapa?
Yeah, yote inawezekana, yote inawezekana. Kwa hiyo mimi kama msanii kufanya show sio kitu ambacho ni cha kushangaza. Kwa hiyo yote inawezekana, naweza nikapanga hivyo na ikafanyika.
Kabisa. Asante sana.
Yeah.
Asante sana kujumuika na Drama Media kwa siku ya leo.
Asante sana pia.
Okay, bana, hii hapa ni Drama TV, mimi ni Tage Kevo, TZ Benze camera, nipo na world's best shooter namuita Nigamani D6, na tukutane kwenye next time ama kwenye kipindi kingine ama kwenye the next content. Charles.